Yes, mtazamaji wa Simamia TV leo tuko na shabiki ambaye ni shabiki kindakindaki wa Yanga ambaye ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na timu yake hiyo ya Yanga na atatoa sababu kwa nini labda ameipenda Yanga. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G.
Yaani mimi hata nipigwe kofi, hata nilale, hata nikiwa usingizi, mimi ni Yanga, mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga? Labda Yanga ulianza kuipenda muda gani?
Na wala sasa hivi hapa sijaongelea ushabiki, ila tuongelee ukweli na iwe ukweli, kosa iwe kosa. Kwanza mimi huwaga natamani ni wakute nyinyi kama watangazaji. Mimi ombi langu ni hivi, napendelea au niwaombe viongozi wale marefa, kila siku timu zikikutana, kweli na iwe kweli, kosa na iwe kosa, isionekane kwamba amedondoshwa mwana Simba wapotezee, isionekane kwamba amedondoshwa mwana Yanga eti kisa kwa sababu yeye ni mwana Yanga wapotezee.
Kweli.
Mimi nimeshakwambia kwamba mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini pia ninachokiomba kila siku kosa na iwe kosa. Umenielewa?
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa hiyo nikiangalia mpira uliochezeka siku zilizopita, nani Geita na Simba siku zilizopita, mimi sikuridhika. Niliona kwamba aliibiwa yeye Geita.
Aliibiwa Geita kwa nini?
Aliibiwa kwa sababu nini? Kuna goli iliwahi kufungwa kwa kichwa dakika za mwishoni zile, ila wakasema kwamba hilo sio goli. Kuna mawili alifunga, nikaona kwamba kwa kweli ilikuwa ni offside, hizo zilikubaliwa. Lakini pia ile ya mwishoni ile bwana, mimi labda ningeomba waje wanipe maelekezo kidogo kunielewesha ili na mimi moyo wangu uridhike.
Marefa.
Umeona? Sasa pamoja na ile tunaendelea, kuna mambo, kuna kipindi kingine unaona mpira unachezeka, wengine wanabaki mioyo yao inasoroneka. Kwa hiyo sio vizuri.
Sawa, wewe ni shabiki labda wa Yanga, labda kwa ufupi kidogo, kwa wale ambao wanataka kufahamu. Yanga umeipendaje pendaje yani imekuwaje mpaka ukawa shabiki wa Yanga?
Yanga mimi nimetoka Kongo. Toka Kongo wapo watangazaji wa Radio Maendeleo na wa radio nani hii ya RTNK, wote wanaiimba hiyo Yanga. Ukiangalia waimbaji wetu wanamuziki wa kina Pepe Kalle wanakuambia kwamba hiyo ni Yanga Afrika. Kwa hiyo imeshatujumulisha sisi wote wana Afrika. Alafu pia wengi wa Kongo ukihesabu unakuta wa Kongo ni wenyewe huko kwa Yanga, ni wachezaji hao, na mimi mwenyewe nikiwepo nikijua kwamba hao ni ndugu zangu wanaocheza na nahisi kila chote wanachokifanya ni mazuri, ni mazuri kabisa.
Ni wachezaji. Ni mazuri kabisa. Kwa hiyo ukachagua Yanga kwa sababu hiyo.
Maana hakuna Mkongo nilichagua kwa sababu nini? Naona inavyocheza, yani inaturidhisha sisi, inatupendeza sisi. Na hadi sasa hivi ukiangalia msimu ilionao sasa hivi hapa, atakayejichanganya kidogo atapata.
Unamzungumziaje labda Fiston Kalala Mayele kwanza?
Yani Yanga huyo nasema aendelee vizuri. Mayele si yani huyo Mayele huyo Mayele ni balaa, atawapa pressure wengi mno. Na sasa hivi najua timu nyingi zinabaha kupitia nani?
Mayele.
Mayele, Fiston Kalala Mayele huyo. Kwa hiyo huyo unamjua kwanza huyo kama huyo huyo kwa hivi atakuwa utakuwa na pressure baba, si unamjua tena akitaka sasa kuja kufunga goli hey, kwa hizi papa hey, hey, atakuwa papa.
Anashangiliaje kwanza kidogo? Noma. I say. Lakini neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Yanga, kesho Yanga anacheza na Polisi Tanzania. Atakuwepo kule Moshi. Unazungumziaje labda unawaambia nini mashabiki wa Yanga? Kesho ushindi upo ama inakuwaje?
Mashabiki wa Yanga mimi nasema hivi, lazima kila mara tusishangilie draw au tushangilie nini? Tushangilie kwanza ushindi. Huwezi ukaenda vitani ukashangilia nini? Eti draw. Shangilia kwanza ushindi. Kifuatacho basi, ikiwa hiyo draw inaweza ikatokea, tukubali. Kwa sababu nini? Lazima tukubali mambo matatu, ila ambacho unatakiwa utake utafute wewe ni ushindi. Tofauti na ushindi basi tudraw kama wengine wanavyo draw. Kwa sababu nini? Mwanaume anamfanaga mwingine. Sawa bana. Baada ya hapo mimi nakwambia na mimi nakuhakikishia kwamba kesho tunashinda hii mpira hii.
Kesho mnashinda.
Kesho tuna ushindi hapa.
Maneno yako haya.
Mimi huyu sinakwambia hapa. Kwani Yanga haiwage vya madru? Ni kushinda tu. Ni fimbu, fimbu, fimbu.
Mnachapa.
Shikoti hiyo. Hiyo inaitwa Kikongo hiyo ya 2006 kipindi Kongo inafunga Rwanda.
Inaitwa?
Sawa? Wakamwimbia fimbu, Mimbu shikoti. Yaani hiyo tunakufunga magoli, tunakupiga wewe wote unalegea.
Ilikuwa inamaanisha nini?
Kwa hiyo hapo kesho wanafungwa.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Usitegemee kudraw au nini. Yaani kesho hapa tuna goli.
Sawa, asante sana.
Pointi 3 kesho tunazo.
Sawa sawa.
Na kuhakikishia hapa. Tukitafutana kesho bado kesho niko hapa.
Mimi nitakutafuta.
Uone hapa naitwa Alex Mkongo hapa.
Nitakutafuta.
Ganywa Mulume Bahaya Alex.
Okay, ni mkazi wa?
Ni mkaaji wa Kongo Bukavu, kwangu ni Bagira Santier ne Avenue Lugamba numero 136. Yani 136. Tunaita 136. Umeelewa?
Hicho ni Kifaransa.
Alafu sasa ukienda Bagira utanipata. Namba ya nyumba ni 136. Na jina langu naitwa Ganywa Mulume Bahaya Alex.
Kwa mtu akija hapa anakupata.
Hata kwenye passport unakuta ni hiyo hiyo. Yaani hata ningesinzia, hata ningeangalia chochote unakuta ni Alex, Ganywa Mulume Bahaya Alex. Sijaongelea unafiki au nini, na kwenda kufanya kazi hapa za usafirishaji. Nikimaliza narudi zangu Mwanza huko Kirumba hapo.
Okay, ndio shughuli zako.
Niko kwenye shughuli zangu hapa. Umenielewa bosi wangu?
Ni shabiki ambaye wa mpira wa miguu. Huyu ni Mkongomani lakini anapenda Yanga. Msiseme labda anapenda kwa sababu kuna Fiston Mayele wako pale Yanga. Ametoa mwenyewe sababu kwa nini ameipenda Yanga na sababu zake za msingi kuipenda klabu ya Yanga.
Wengi tu.
Amezungumza kwa sababu Yanga ni timu ambayo imejumlisha Waafrika na kuwaleta sehemu moja. Mimi ni Mwafrika na hii ni Simamia TV.